And so ladies and gentlemen, niko na nani kwenye show?
Niko na Raquel.
Yeah?
Raquel.
Raquel.
Yeah.
Raquel, are you dating?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
How long have you been in a relationship?
2 years.
2 years.
Eh,
Married ama just dating?
just dating. Ndio tunaenda sasa married.
Eh, eh.
Tunapanga.
Do you trust your man?
Yeah, trust.
Are you 100%?
100%.
Are you playing your man?
No.
Eh. Are you sure?
Sure.
Okay. Are you sure that your man loves you?
Yeah.
Eh. Na nini anafanya ambaye inaonyesha kule anakupenda?
Kuna vitu tu anafanya.
Kama gani? Pia anasikiza G47 TV pale anakusikiza?
Yeah, ajue tunampenda.
Ah, anataka ni kipi anafanya ambaye inaonyesha kule anakupenda?
Mm.
Haujui, si ndio? Okay, now tunataka kujua kama kiukweli unasema anaitwa nani?
Nani mimi?
Eh, anaitwa nani? Anaitwa nani huyu mwanaume?
Kizito.
Kizito.
Yeah.
Anaishi wapi?
Kitale.
Kitale.
Mm.
Okay. All right, ladies and gentlemen, we are going to do some loyalty test. It's a moment of approval. It's a moment of proving whether the men are true to their partners. So unaweza peana namba yake tumpigie.
Sawa.
Safi, namba yake ni? All right, all right, all right. So akisema hapana, are you prepared for the disappointment? Hataki mtu afaint kwa show. Are you prepared?
I'm not ready.
You're not ready. Okay, are you expecting a positive or negative result?
Positive.
Positive, right? Let's go. Let's go. So guys, we are just trying to test the loyalty. Amesema anaitwa Kizito?
Yeah.
Safi. Hello. Hello. Hello Kizito, mambo vipi? Ya, vipi, sikupati vizuri. Hello. Uko namna gani ndugu yangu? Tunakupigia kutoka G47 TV. Leo tuko kwa ground tunapeana zawadi. Uko maeneo gani? Ah, basi amekata simu. Amekata simu, sijui mbona amekata. Sijui mbona amekata, acha nipige tena basi. Uko vizuri? Tuko vizuri, si ndio?
Niko sawa.
Ah, safi. Acha tujaribu tena basi tusikie mambo iko namna gani. Amekata call na tuko live hapa Nairobi CBD and this is G47. Aha. Simu hailii so far. Ya amekupigia? Eh?
Mpigie, mpigie.
Ah, sasa nataka tufanye hivi, nataka tufanye hivi, nataka tufanye hivi. Wewe chukua, umuulize ni nini? Eh, umuulize. Niko wewe umwambie hapana, sawa? Eh, chukua.
Hello. Yes. Poa. Hapana, hakuna shida. Niko sawa. Eh, niko sawa. Niko kwa nyumba mimi.
Anasema aje?
Na ameniuliza niko wapi.
Oh, hiyo tu. Ah, safi. Sasa hapo hapo kazi kwangu, au sio? Wacha tuone kama wacha tusikie mambo iko namna gani hapa. Hauna credit ndugu yangu, wacha tutumie Fuliza.
Ukitumia 25 itakaa 25 25 in 2 minutes.
Ah, nunua minutes, nunua za 20 za 3 hours. Eh, za 3 hours haraka haraka. Ameconfirm kama uko kwa nyumba, si ndio?
Sasa wacha tusikie kidogo tu, oh, tuweze kusikia mambo inachemka sasa. Popote you are watching us from, we are in Nairobi CBD and we are doing what we call loyalty test. And of course mambo inaendelea vizuri. 444.
Sasa what is problem? Yeah?
This is your phone. Wapi nikafinya wapi? Angalia haraka haraka bwana, angalia haraka haraka. Yeah. Kizito, usiende mbali. Eh, mambo inaenda kuchemka sasa hivi. Umekubali? Kizito anamjua sio kwa nyumba, si ndio? Lakini anakupenda. Chemsha chemsha maneno ndugu yangu. Iko sawa? Iko sawa? Yeah? Kuwagwan safi. Aha. Safi safi. Hello. Hello. Mbona yake inakata? Nataka kujua. Manake hapa safi. Naitana sasa hivi. Hello. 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 Hello Kizito. Hello. Hii ni G47 TV. Hello. Hello, leo tunapeana zawadi ndugu yangu, ongea bana. Acha kunyamaza. Tunapeana zawadi ukijibu swali moja ambalo tuko nalo hapa. Sijui kama uko tayari. Yeah? Hello. Vipi Kizito? Network ndio mbaya ama vipi?
Iko sawa.
Eh, hii ni G47 TV, hatuna ubaya. Sisi tumekuja leo ni birthday ya channel yetu, na kwa hivyo tunataka kupeana present na tumepata one of your friends anataka tukuulize swali kidogo tu uweze kujibu. Sio uko in a position where tunaweza kuuliza swali, yeah? Uko vizuri eh? Haya, sawa basi. Sasa kuna mrembo hapa umempata hapa CBD sasa hivi na tumemuuliza swali kama ana date, amesema ana date, na tukasema kwamba tutataka kujua kweli huyo mwanaume ana date, anaweza taja jina yake, na akitaja jina yake basi sisi tunapeana zawadi yetu. So sijui kama inawezekana ukataja jina kisha tukapeana zawadi yake. Hello.